Okay guys, karibuni katika chaneli yangu. Leo naenda kueleza jinsi ya kukuza nywele kwa njia ya kiasili na nywele zinakuwa vizuri sana sana na zinakuwa kwa haraka na kujaa. Hapa mbele yetu tuna habat soda ambayo inakuza nywele vizuri, inaipa nywele uimara, inaifanya nywele inakuwa nyeusi. Pia tuna karafuu. Hii karafuu ndio moja ya vitu ambavyo vinatengeneza chebe poda. Wanatumia pia karafuu. Karafuu inajaza sana nywele, inaikuza, inaifanya nywele istimulate kuanzia chini. Kwa hiyo nywele inakuwa vizuri sana. Nywele inakuwa vizuri sana. Pia tuna binzari tamu. Hii binzari tamu utaipata kwenye maduka ya asili. Hata hii habat soda inapatikana kwenye maduka ya asili wanayouza dawa dawa kama sisi ukali ya koo unaipata. Pia hii binzari tamu inapatikana kwenye maduka ya asili ambao wanauza dawa dawa za kisuni. Inaitwa binzari tamu au finel. Pia tuna kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu na yenyewe ni kizuri sana katika kukuza nywele na kuijaza nywele yako. Ukikosa kitunguu swaumu unaweza kutumia kitunguu maji pia. Pia tuna tangawizi na yenyewe inafanya kazi vizuri sana katika ngozi na utopata miwasho. Unapotumia hii steaming unaondoa miwasho, utaondoa mba. Nywele yako itakuwa safi, itakuwa nzuri na itakuwa na mba. Na hii steaming inatumika kwa watu wote, mtu ambaye una nywele ya kali, mtu ambaye una relaxer, mtu ambaye una nywele natural. Hii inakufaa kutumia kwa sababu inakuza vizuri nywele na kuijaza na kuipa uimara nywele, inakuwa iko vizuri. Na pia katika hivi vitu pia tutaweka asali. Asali kwa wale wenye nywele nyepesi, hii itamsaidia sana kuifanya nywele yako iwe nzito na ijae. Asali inaifanya nywele iwe uimara na kuwa nzito zaidi. Pia tutaweka rose water. Hii rose water itatusaidia pia katika mchanganyiko wetu ule unga tutakaposaga hivi vitu kufanya kidogo uwe pia mwepesi ili tuweze kuipaka kichwani. Karibuni tuendelee. Na hapa nitaenda kuviandaa hivi vitu ili tuje tufanye mchanganyiko wetu kwa ajili ya kupaka kichwani. Usisahau kulike na kusubscribe, tuendelee kupata vitu vizuri. Karibuni sana wapenzi. Okay guys, na huu ndio muonekano wa mchanganyiko wetu tuliokuwa tunautengeneza ambao ni binzari tamu, habat soda au black seed, tangawizi. Tangawizi tutaweka tu kidogo kwa sababu tangawizi huwa inawasha pia, na kitunguu swaumu. Hapa ambacho bado tujaweka ni asali pamoja na rose water. Umeona kabisa huu mchanganyiko unakuwa ni mkavu na ndio maana tunahitaji rose water. Mimi kitunguu swaumu sijakitoa maganda, nimetwanga hivyo hivyo, na tangawizi pia nimeisaga kwa sababu ikikauka nywele ukishapaka hii utakaa nayo kwa dakika 45 hivi au dakika 35, lakini vizuri ukikaa nayo dakika 45 kwa sababu pia kwa hii ukiweka usikae kwenye moto, kwenye dryer nasemea. Kwa hiyo hii ukiweka ukae nayo tu, vaa mfuko wako, vaa kofia yako ya kuzuia ile maji, vaa. Then guys, kwa hiyo sasa hivi tutaenda kuchanganya asali kiasi tu. Hii ni asali, tutakoroga. Yaani kitu na kuhakikishia ukiipaka katika nywele yako kwa wiki walau hata mara moja au ndani ya wiki mbili, ukipaka hata mara moja utakuja uniambie, hasa kwa mtu mwenye nywele natural utakuja uniambie, kwa sababu mimi nina nywele nyepesi sana, yaani ni nyepesi na ni mbaya, lakini kwa sasa hivi walau nashukuru nywele zimekuwa nzuri na zinavutia. Maana nilikuwa na nywele nyepesi mno, lakini huu mchanganyiko umefanya nywele yangu niipende kwa sasa, yaani imekuwa nzuri ambayo naweza nikaichana tu na nikatembea. Nilikuwa siwezi kwa sababu vilikuwa ni vyepesi, vina rangi nyekundu mbaya mbaya. Kwa hiyo mchanganyiko utapasua kwanza mistari ukiwa umeshaosha nywele yako vizuri na shampoo yako. Tumia shampoo yoyote tu nzuri kuosha nywele yako, ambayo shampoo haikuletei mambamba nini.
Then utachukua kidogo hii, unapasua mstari, unapaka kwenye mstari. Utapasua mstari, unapaka chini, yani chini ya ngozi, tuseme kwenye ngozi. Utapaka. Utapaka, ukimaliza utakuwa kama unaisugua sugua, alafu then kama utaweza utaipandisha paka juu kidogo kwenye nywele. Utachukua rose water kidogo, utaweka ndani ya nywele yako. Utavaa kofia yako, utakaa nayo kwa dakika 45, then utaosha. Ukishaosha nywele yako sasa, ukishaosha na maji tu masafi, na pia utaweka simu kwa sababu kuna kitunguu swaumu ambacho kinaweza kukuachia harufu, ila kitunguu maji ndio huwa kina harufu sana, na pia kwa kuweka asali huwa harufu ya kitunguu swaumu huwa inakata. Kwa hiyo unaweza ukatumia, ukishaosha unaweza ukatumia mafuta yako mazuri ya castor oil kwa mtu mwenye nywele natural, kwa wewe mafuta yako unatumia mafuta ya kali. Baada ya kutoa ule vivumbi vumbi, maana yake utabakia vivumbi vumbi hivi, utavitoa vizuri, then utapaka mafuta yako ya kali vizuri, utaongeza na maji kidogo ili nywele yako ikae vizuri. Basi na mtu anayetumia nywele relaxer pia ataacha nywele zikauke, atatoa ule uchafu kwa kukung'uta tu na vidole, unatoka wenyewe. Ukishamaliza hapo utafanya unachokitaka. Kama unaweza ukazimwagia maji na ukaseti nywele yako, unapendeza zaidi. Karibuni guys, subscribe kwa ajili ya kupata vitu vingine zaidi. Wewe usisahau kuweka na like yako, kuna vitu vizuri vinakuja. Asante.